Huyu alichokikimbia mwenzie kitampata yeye. Mimi kusema kwamba niko sawa, niko fit na timu yangu yote. Nashukuru hapa msemaji wangu mkuu Dr. Waziri Muunzi na Hal Hamal Center, tuko salama. Mimi nataka kusema Tanzania, nadhani mnanielewa na mnaniamini, na nishafanya mengi ndani ya Tanzania, nishafanya mengi nje ya Tanzania. Ni bondia pekee niliyoleta mkanda mkubwa kutoka duniani ambao mkanda anaomiliki Floyd Mayweather, Mike Tyson, anaomiliki mikanda yote. Na vile vile mimi ndo nimeweza kuleta kuchukua China ambayo ni mji mkuu wa China, nimeweza kumpiga zero pick. Vile vile mimi napenda kushukuru wadau wengi kama K4S Security ikitusapoti. Mimi nataka kusema waandishi wa habari, nataka muitikie. Yafile munu.
Asigale Asigale munu.
Afile munu. Acholile Tukutane kesho.
Kachola. Mabadiliko haya ya mpinzani wako yana athari yoyote?
Mabadiliko yana athari. Hayana athari yoyote kwa upande wangu. Mimi na imani Ustaz Waziri alishalipokea vizuri. Ni timu yangu, yuko under management yangu. Kwa hiyo tuko sawa, yani tuko sawa. Tuko sawa, yani tuko sawa.
Kaandaliwa KO na yeye
Vizuri. Yaani jeneza lake lilomchongea ni jeneza vizuri. Mzalamo kalonga vilongwa vivo, vitendwa vivo. Yacholile kachola. Jina langu kwa sasa nimebadilisha, naitwa Dungu Dau Mwaka wa Kwela Utigise Sambiulagale. Asanteni sana.
Dullah, hili jina umebadilisha wewe au kuna watu walibadilisha?
Yaani Wazaramo badala ya kwenda kumpiga mtu chuma kikali sana akakaa chini, ndipo nikabadilishwa jina nikaitwa Dungu Dau Mwaka wa Kwela Utigise Sambiulagale. Tukutane kesho tarehe 9.
Unawaambia nini sasa mashabiki wako kuelekea hili pambano kwa ajili ya kuweza kukusapoti? Tumeona support umepata leo katika Face Off. Kuelekea pambano sasa, usiku wa deni hauchelewi.
Yaani katika mashabiki, katika bondia mwenye mashabiki wengi Tanzania na wenye mashabiki wenye hela, Dullah Mbabe wa kwanza. Yaani hakuna bondia yote mwenye mashabiki wenye hela kama Dullah Mbabe. Dullah Mbabe ukiweka pambano kokote, matajiri wote watafika. Kwa sababu ukiangalia Azam wako hapa, nyinyi nini hao kampuni gani hapo hiyo Da 24 mpo Dar es Salaam, mimi niko Dar es Salaam, ITV iko Dar es Salaam, UK iko Dar es Salaam, nani K4S wako Dar es Salaam, Dullah Mbabe yuko Dar es Salaam. Yafile munu, yasigale munu. Tukutane kesho.
Na Mbabe, labda pengine unatarajia kumpiga raundi ya ngapi?
Tatu.
Yaani ile knockout muda wowote.
Fiki raundi ya tatu.
Yaani muda wowote knockout inapatikana. Ni nzuri tu, sio ya kupepesa.
Nini kinakupa matumaini?
Najielewa, najiamini, niko sawa, niko fiti. Yaani bila majungu hakuna bondia kunipiga duniani. Kwa sababu ni bondia pekee niliwahi kucheza na bondia mkubwa duniani ni mimi peke yangu. Sababu nishacheza na Rock Alfred ndani ya Liverpool. Siku alicheza Man City na Liverpool mimi niko pale. Ambapo kabla COVID-19 haijaiti sana, mimi niko pale Liverpool. Kwa hiyo yani sijaona bado bondia yote Tanzania ambaye ashacheza na bondia wakubwa zaidi ya Dullah Mbabe.
Dullah, kwa kumalizia kambi, mara ya mwisho pambano lililopita tuliona ulikuwa ukijifua na Wajeda. Safari hii
Yaani ndio pale pale. Pale pale. Yaani pale pale. Niko pale pale na tunaendelea pale pale, na gym nyingine tumeongeza kama ukichukulia kama hapa Victoria Tanzanite Park floor ya